Cha,
Ah, Lizi,
vipi?
tupo.
Safi. Ih, bora hata nilivyokukuta maana. Ai, na stress.
Umetoka wapi?
Nimetoka tu nyumbani nikajua tu hapa nikipita hapa saizi nitakukuta. Maana nilikuwa na shida na wewe.
Shida gani tena hiyo?
Na stress rafiki yangu.
Stress gani hizo?
Stress yani kuhusu Maliki.
Kafanya nini Maliki huyo?
Maliki mamake alimwambia kwamba yani anatakiwa anioe, afu pia wazazi wake ananitaka. Yeye baada ya kuambia hivyo na wazazi wake akaja kwangu akawa ananiuliza. Mimi nikamwambia kweli nampenda. Ukiachana na mambo ya rafiki, yani zile moment nyingi za kirafiki zikanifanya nimpende, sawa.
Mm.
Nikamwambia kwamba mimi nampenda, afu ukizingatia wazazi wake anataka niolewe naye.
Mhm.
Basi nilivyomwambia akaanza kupaniki, akaanza kunigombeza. Nikawa zangu tu nalia, lakini sasa mi nataka nikuombe kitu,
Mm. Kitu gani hicho?
yaani nataka uende kwao umtafute Mali umwambie anisamehe.
Mwanangu, mwanangu, unanisikia mwanangu?
Naam. Nakusikia mamangu. Eh.
Haya mambo yanayoendelea nimeyachoka, nimeyachoka, nimeyachoka mpaka basi.
Utanipa shilingi ngapi sasa hapo? Unajua.
Ah, mwanangu na niombe tu msamaha mambo ya hela, usijali, si unajua tena mimi ni mpambanaji.
Ukinipa hata 10 hapo hakika nenda
Usijali, mimi nitakuongezea, wewe nataka umpe msamaha, nisamehe. Urafiki wetu urudi kama zamani, japo nampenda sana, lakini hamna namna, tabaki tu marafiki tu, anisamehe, maana nammisi sana.
akusamehe.
Ninachotaka mimi mama yenu, nataka nikusanye familia yangu sehemu hii,
Ndio. Sehemu moja.
niwapatanishe wanangu, yale masuala yaliyopita tuyamalize, ili maisha yaendelee.
Mama, unamzungumzia mwanao yupi sasa? Ukiachana na mimi, yule Nipa au mwanao gani mwingine?
Nipa pamoja na wewe na wajukuu zangu wote.
Inshallah. Ndio.
Nataka nimekuita ili nikuambie kuna wakati nitawaita muje hapa tuje tuyamalize kwa namna yoyote.
Ndio. Sawa. Ndio. Sawa.
Kwa hilo usijali, ila unizingatie katika mazingira yetu haya.
Usijali mambo ya hela tena, mimi sinaelewa, mimi sina mambo mengi, nitakupa hela yako.
Eh, uzingatie.
Mama, katika vitu ambavyo umeongea, mama yangu leo umeongea. Maana kama unavyomjua mjukuu wako Maliki, sasa hivi anichukulii kama baba yake.
Ndio,
Ananichukulia mimi kama sasa ni mwanadamu ambao namfanyia matukio maovu au namfanyia matukio magumu ambayo hayapaswi kufanyiwa kama mtoto. Lakini mimi nilikuwa sipo hivyo, kama unavyojua mama, mimi namjenga yeye kulingana na dada yangu alivyokuwa kafanya.
ndio.
Poa. Kwa hilo sio na shaka. Hilo mambo yatakuwa sawa, wala usiwaze.
Hamna shida, nakuomba sana, mwambie nisamehe sana, mwambie anitoe yani
Sawa, hilo usiwaze. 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 Yaani kila kitu itakuwa sawa, usiwaze.
au basi tu. Haya sawa, ngoja mimi nirudi zangu nyumbani, nashukuru.
Poa.
Haya, kwa heri.
Nitulie hapo bwana.
Haya, kwa heri.
Haya, poa.
Ah.
Mama, sio wewe mwenyewe navichoka mwanao, lakini nakuwa sina namna.
Vitaendelea hivi mpaka lini?
Mama, asante sana mama, Mungu akujalie sana.
Nimefika mwisho, siwezi tena, siwezi tena, na nitakachokifanya mimi nitawaita nyote na tutamaliza matambiko na shughuli hiyo itakuwa imeisha.
Ndio,
Ngoja nikajiandae.
inshallah, alhamdulillah. Ee Mwenyezi Mungu, umesikia kilio changu cha siku zote. Yule ni dada yangu na wewe ndio mama yetu.
Ndio, na yule ni mtoto wangu wa kike, kuna maradhi, kuna kuumwa, yule ndio mwanangu wa kunistiri.
Kweli kabisa mama,
Ninapokaa naye mbali hivyo, je, nitafanya nini? Lazima yule nimlete karibu, yeye akiwa anaumwa nimstiri, nikiwa ninaumwa anistiri, basi tusitirike wote. Tulivyokuwa mwezi ukiwa mwezi wa Ramadhani, ile sikukuu, tulivyokuwa tunakula wote hapo nyumbani, tunachinja mnyama, tunapika supu, tunapiga kwenye oveni, tunapika mapilao, tunakula, tunafungulia mziki mkubwa, tunacheza wote.
ndio kama mwanzo tunakula wenye kwa pamoja. Safi kabisa mama, safi kabisa. Ah mama,
Ulikuwa unaionaje hiyo miaka hiyo mwanangu?
da shangwe ilikuwa nzuri sana, shangwe ilikuwa nzuri mno.
Ilikuwa raha sana, na itarudi muda sio mrefu, itarudi.
Naitamani sana mama yangu irudie, inshallah mama yangu,
Nimeshaamua mimi mama yenu, itarudi.
inshallah. Mimi nashukuru na natumaini siwezi nikapingana na maamuzi yako mama yangu, kwa sababu wewe ukishaongea, mimi nashukuru kwa sababu wewe furaha yako ndio furaha yangu mimi, amani yako amani yangu, napingaje?
Haya, sawa mwanangu, ndio, sawa sawa mwanangu, na mnajua ninavyowapenda wanangu.
Najua mama yangu.
Haya wanangu, asante.
Siwezi kupinga mama yangu.
Nimefurahi sana kunielewa.
Asante mama.
Umechui hapa mwanangu.
Wewe acha tu mwanangu.
Nimekutafuta sana.
Sionekani sio?
Ulikuwa wapi mwanangu?
Mambo mengi. Ndio maana nimetafuta chimbo langu nitulie, nijifiche peke yangu nitulie.
Toka asubuhi nakutafuta mwanangu, upatikani.
Ah, niambie ndugu yangu.
Sasa mwanangu, nina mpya hapa mwanangu.
Tushaonana.
Utakuwa unisikilize sawa.
Mhm. Mpya gani tena?
Hapa nina mpya mwanangu hapa, nataka unisikilize sawa.
Nakusikiliza ndugu yangu. Maana mpaka umenifuata huku maana yake jambo ni muhimu sana.
Utaeleweka au utazingua?
Sasa sijajua nitakuongea nini. Ndio maana nakwambia endelea ndugu yangu, nakusikiliza.
Hivi kwanza sikia. Mna tofauti gani wewe na Lizi?
Mama, nimekuja mwanao, manake nimepata ujumbe nikasikia mama anakuita, mama anakuita.
Mwanangu.
Nikasema ngoja niende kwa mama, muda ndo nao.
Mwanangu nimekuita ikiwa na sababu maalum kabisa.
Ndio mama. Sawa sawa.
Hapa nilipo nimejipanga vizuri.
Ndio mama.
Nahitaji wanangu, mwanangu Nipa na wewe na familia yako pamoja na Nipa na familia yake wote pamoja na mumewe, wewe pamoja na mkeo.
Sawa sawa. Ndio. Ah. Ndio.
Lile swala mwanangu tunataka tulimalize leo.
Ndio. Ah.
Nimechoka kuguna tu kuguna tu, jambo linazidi kuua, sisi tumekaa. Je, kama mimi mama yenu sijalifanya litafanywa na nani?
Unajua nini? Lizi kaniambia kwamba mmezinguana, mmepishana. Sasa nataka uniambie kitu gani ambapo mmepishana wewe na Lizi?
Peter. Unajua ni ndugu yangu. Mimi kuna mambo mengi sana yanasumbua katika maisha yangu. Hasa mgogoro wangu baina yangu mimi, wazazi wangu, Jamila, unajua hilo nalijua pia.
Hilo nalifahamu sana.
Kwa hiyo kuna vitu vinaendelea hapa, wazazi wangu wananiambia eti mimi nimuoe Lizi. Na unajua fika kwa Lizi mimi ni rafiki yangu. Na moyo wangu tayari unampenda sana Jamila.
Mama, kumbe uko serious. Mimi nilijua labda unaongea tu ile siku.
Niko serious vibaya sana kwa sababu nina uchungu. Familia yangu inaparangana, kila mtu anaishia na njia yake. Tumekuwa kitu cha ajabu,
Kweli kabisa mama. Yaani mama, tumekuwa kama kituko huko mitaani tunaposemwa. Lakini sijawaza sana kulingana na dada wenyewe kile ambacho alikifanya.
tunatia aibu. Jambo gani lisoisha? Na sasa ndio tunakata mzizi wa fitina, tupendane kama zamani
Sawa. Ndio.
Mimi sijawahi kuangusha hata siku hii. Naomba muoe Lizi mwanangu. Naomba unisikilize mimi mwanangu. Muoe Lizi. Naomba unielewe.
Peter, hivi unajua unachokiongea kweli?
Na uhakika nachokiongea kwa sababu nina maana kukwambia hivi. Muoe Lizi mwanangu.
Naomba nisikilize. Mimi nakuheshimu sana kama rafiki yangu unajua. Na mimi najua unakuja hapa kuja na habari nzuri, unakuja kuniambia unajua una habari za Lizi tena na wewe hapa. Nimezikimbia kwa mitaani habari hizo hizo. Ngoja ujifiche huko peke yangu kwa ajili ya kuzikimbia hizo habari. Na uletea habari za Lizi hapa.
Maliki, usipaniki ninakwambia. Mimi ndio maana nakwambia kwamba mimi rafiki yako sawa. Naomba unisikize mimi.
Tusikilize kwa lipi Peter?
Inshallah, na kweli mama, kama umeliamua hilo mimi mwenyewe nashukuru. Maana ninapomjua dadangu naye alivyo mkorofi yule. Ukisema wewe umeondoka tuache mimi na yeye, yule naweza nikasema tukachukiana mpaka milele.
mpaka familia.
Lakini mandhari mama yangu, wewe mwenyewe umeona watoto zako bado wewe upo hai, utuweke sawa. Na mimi mama yangu nashukuru Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Mpaka nanyanyua mikono na leo umeliongea ili mamangu kwa kinywa chako kwa mara ya pili.
Ndio mwanangu, ndio mwanangu,
Mama, Mungu akujalie sana. Mimi nitamfuata dada yangu kama ulivyoniambia.
tena kwa haraka.
Namfuata kwa haraka bila kujali wala kufikiria kitu chochote.
Sasa unashindwa kunielewa Maliki nini?
Nikuelewe kwa lipi? Hebu nisikilize. Nimeshakwambia mimi na Lizi haliwezekani lolote kutokea.
Yule ni rafiki yangu, atabaki kuwa rafiki yangu. Na kama hilo pia litamshinda, mwambie kabisa. Mwambie kabisa tutagombana.
Mimi mwanangu nitamsamehe haera na mbinguni.
Inshallah mama.
Kote na duniani.
Inshallah mama.
Ninachotaka amani ya familia yangu ikae pamoja.
Sikia Maliki. Demu mwanangu pisikali ile. Wazazi wako wanampenda yule demu mwanangu, wewe unazingua nini? Unazingua nini Maliki? Wazazi wako wanampenda yule demu. Sasa wewe unafeli wapi mwanangu?
Sikiliza Peter.
Yule pisikali mwanangu.
Nisikilize.
Sawa.
Umesema pisikali, si ndio?
Eh.
Ana kasoro gani yule mwanamke?
Yule ana kasoro yote.
Ana kasoro yote.
Eh,
Sasa kwa nini usiwe naye wewe?
Mmeendana na wewe Maliki.
Mimi tayari nimempenda mtu mwingine.
Na mimi nipinge, mimi ni nani?
Wewe nani? Wakati mwanangu unajua ninavyowapenda.
Wewe ni mama. Mamangu nikwambia moyo wako wewe ndio moyo wangu. Yaani mama ukitamani kitu
ndio.
Nisipokurekebishia kile kitu ambacho nahitaji, Mimi moyo wangu hauliziki.
ndio. Sawa sawa.
Kwa lazima niende kwa haraka kwa sababu ile ni mwanao. ni Damu yako.
Sawa sawa. Ndio.
Kama damu umeiona ni nzito kuliko maji, mimi niione nyepesi, mimi nani?
Hapana, hapana.
Na mimi lazima nione nzito mama yangu. Kama ulivyoiona wewe.
Tunaomba Mungu ili jambo liishe, likisha liishe kabisa.
ndio Inshallah mama yangu.
Tupate amani.
Inshallah.
Tucheke.
Ndio.
Tufurahi.
Ndio mama yangu.
Tule wote.
Ndio.
Tukipata visenti tugawane.
Kweli kabisa.
Maisha yaendelee.
Na ndio vitu ambavyo tunahitajika tuwe navyo. Mimi nakushukuru mama. Basi mimi nakuacha, ngoja nimfuate haraka.
Haya, mfuate mwanangu.
Inawezekana mdau hajatoka kwake, ni muwai.
Hebu muwai umlete.
Inshallah mama.
Hapana. Hapana, yani hapo naniongopea. Moyo Lizi. Naomba usikize mimi Mike. Sawa?
Peter.
Moyo Lizi.
Naomba uende uniache.
Hapana Mike, siwezi kuacha.
Nimekwambia naomba uende uniache peke yangu.
Mimi nimekutafuta hapa, nina jambo langu moja. Nataka nikushauri mwanangu. Eh? Alafu nataka kuona kunizingua mwanangu. Yeye unataka tupishane kitu kidogo. Mimi nakwambia moyo mwanangu. Naomba umsikilize moyo. Moyo Lizi.
Peter.
Naomba moyo.
Nimekwambia nataka kubaki peke yangu. Nenda Peter. Ondoka Peter.
Penzi letu halifi kirahisi. Tulianza kama hadithi ya ndoto, macho kwa macho, moyo.